Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, marafiki zangu, wapendwa wanaonitazama na kunisikiliza, ninawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninatamani sana kukwambia kwamba tuko ndani ya mwezi wa 9. Siku ya leo ni tariki 4 ya mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mahala ambapo walipo tayari wamekuwa tariki 5, lakini mimi mahali nilipo bado ni tariki 4. Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana bado tuko kwenye mwanzo wa mwezi wa 9. Mpendwa, namba 9 ni namba ya uzao. Namba 9 ni namba ya uzao. Namba 9 ni namba ya uzao. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika shamba la Edeni, Mungu akamwambia Adamu kuwa kwamba zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana mwezi wa 9 ni mwezi wa maongezeko, ni mwezi wa uzao, ni mwezi wa kuongezeka. Mlikuwa wawili, mnakuwa watatu, ulikuwa mmoja, mnakuwa wawili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa, maombi yangu, maombi yangu, maombi yangu ndani ya mwezi huu ufanikiwe. Ndani ya mwezi huu mpendwa uongezeke. Ndani ya mwezi huu upate kuzaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimba inachukuliwa mwezi mmoja mpaka miezi 9 mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoanza mwezi wa kwanza mpaka leo sasa ni miezi 9. Mimba iliyochukuliwa ndani ya mwezi wa kwanza, sasa hivi walio wengi tayari wamejifungua, na sasa hivi walio wengi wanasubiria kujifungua pia, ili furaha iweze kuonekana, ili furaha iweze kusikika, ili vigelegele na shangwe viweze kusikika. Shida zote za mimba, tabu zote za ujauzito, siku zote za mafadhaiko za ujauzito itageuka kuwa ni kicheko, itageuka kuwa ni furaha, itageuka kuwa vigelegele, itageuka kuwa ni shangwe. Ninataka nikuambie neno moja kuwa kwamba watu wanaweza wakakuongelea mengi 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 ambayo wameweza kukuongelea, lakini nataka nikuambie kwamba mpendwa, simama na neno hili, usimame na neno hili ambalo linapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo, sura yake ni ya 21, ukianza mstari wake ule wa kwanza hadi ule wake wa 7. Maneno haya ni historia ya mtumishi wa Mungu baba yetu wa imani Ibrahimu, ambaye mke wake Sara aliweza kubaki katika hali ya utasa. Ina maana utasa ni kukosa maongezeko, utasa ni kukosa wingi, utasa ni namba ambayo inayoonyesha kuwa mtu hakuna kitu ambacho mtu anachokizalisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama yetu wa imani ambaye ni Sara, ambaye ni mfano mzuri wa kuiga, ya neno la Mungu linasema kuwa kwamba Sara alibaki kuwa tasa, na alipobaki kuwa tasa alifika mahali akaambia mume wake achukue kijakazi alichokuwa nacho ambaye ni Hajiri ili aweze kumzalia mtoto. Na kweli mtoto aliweza kuzaliwa kwa Hajiri, lakini haikukuwa faraja ya Sara, lakini haikuongeza kwa Sara. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilifika mahali kwamba Sara na yeye pamoja na kwamba aliweza kumpa mume wake haweze kuzaa na mjakazi wake, lakini bado alitamani kuongezeka, bado alitamani na yeye aongezeke, bado alitamani na yeye apate mtoto. Biblia inasema kuwa kwamba Sara aliendelea katika hali ile, aliendelea katika hali ile, lakini ilifika mahali malaika wa Bwana akamtembelea. Ilifika mahali Sara kwa wakati wa Bwana, Sara akaweza kujifungua mtoto. Unajua maneno ambayo Sara aliweza kusema. Sara akasema kuwa kwamba Bwana amenifanyia kicheko, Bwana amenifanyia kicheko, Bwana amenifanyia kicheko, kwenye ule mstari wake wa 6, ile Mwanzo 21 mstari wake ule wa 6, Sara anasema kuwa kwamba Bwana amenifanyia kicheko na kila atakayesikia habari yangu atacheka pamoja na mimi. Haleluya, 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 haleluya. Sara ile yote huzuni, Sara ile yote kuchekwa na kusengenywa na kusemwa kuwa kwamba ni tasa, hataweza kuzaa, amezeeka, atakufa bila mtoto. Sara akafika mahali akasema kwamba Bwana amenifanyia kicheko, Bwana amenifanyia kicheko, na watu wote watakaosikia habari zangu watacheka pamoja na mimi, kwa sababu Bwana amenifanyia kicheko.
Akaenda mbali, akaenda kwenye ule mstari wake wa 7. Sara akasema kuwa kwamba ni nani ambaye angeliweza kusema kwamba Sara anaweza akanyonyesha mtoto, anaweza akamnyonyeshea Ibrahimu mtoto. Oh, nimeweza kumzalia Ibrahimu mtoto kwa siku zangu za uzee. Haleluya, haleluya, haleluya. So, mstari wake wa 7 natamani sana ni usome vizuri. Yeah. Sara anasema hivi, mstari wa 7 anasema hivi, akasema ni nani angimwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara akasema ni nani ambaye angiliweza kumwambia Ibrahimu kuwa kwamba Sara ambaye tayari niko kumenopoze, Sara ambaye amekuwa mzee, Ibrahimu na yeye amekuwa mzee, Sara miaka 90, Ibrahimu miaka 100. Nani angilisema kuwa kwamba mimi Sara nitaweza kuzaa mtoto, nitamnyonyeshea Ibrahimu mtoto, nitaitwa mama, matiti yangu na mimi yatanyonyesha mtoto, mgongo wangu na mimi utabeba mtoto, na mimi nitaonekana kuwa kwamba na mimi nimezaa, na mimi nimelea, na mimi nimeitwa mama, na mimi nimeongezeka, lile jina la utasa limefutwa, Mungu ameniongeza. Maombi yangu katika mwezi huu mpendwa, Mungu akuvutie hilo jina la utasa, Mungu akutolee jina la utasa, Mungu alifute hilo jina la utasa kupitia damu ya Yesu Kristo. Hilo jina la utasa ambalo wanalokuita kuwa kwamba wewe ni tasa, hauwezi kuzaa, hautazaa, hautaongezeka, haijalishi ni biashara, haijalishi ni kazi, haijalishi ni elimu, haijalishi ni mtoto ambaye unayemhitaji. Maombi yangu kwa Mungu wa mbinguni aliyempa Sara, anayepatia watu wote. Sara anafika mahali anasema ni nani angelimwambia Ibrahimu kuwa kwamba Sara atamzalia mtoto? Najua kwamba ni wengi wanakuongelea, wanakusemea mengi, wanakunenea mengi, wamekupanga majina mengi, wamemshawishi hata mume wako kwa yaliyo mengi. Mume wako labda amefika mahali ameoa, mume wako labda amefika mahali amekwenda kuzalisha nje, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti awezaye kutenda makuu, kwa jina la Yesu Kristo anayewahurumia watu wake, kwa jina la Yesu Kristo anayeweza kusema neno la mwisho, kwa jina la Yesu Kristo anayetoa vyote na kupana vyote. Maombi yangu ni kwamba mwezi huu ukawe mwezi wa maongezeko kwako. Mwezi huu Bwana akuchekeshe, Bwana akufurahishe, watakaosikia habari zako waweze kucheka pamoja na wewe, ili muweze kumsifu Bwana kwa pamoja, ili mumtukuze Bwana kwa pamoja, ili mumtukuze Bwana kwa pamoja, ili upate ushuhuda ndani ya mwezi wa uzao, na wewe ukazae kwa jina la Yesu, na wewe ukaongezeke kwa jina la Yesu, na Mungu akakuongeze, Mungu akakuongeze, Mungu akakuongeze ndani ya mwezi wa 9. Nenda na wewe Bwana akakukumbuke kama alivyomkumbuka Sara akamchekesha, kama vile alivyomkumbuka Sara akamchekesha, kama vile jinsi alivyomaliza maswali ya Sara aliyokuwa nayo kuwa kwamba nani angilimsema kuwa kwamba Sara hatamzalia Ibrahimu mtoto. Najua kwamba mume wako amemwambia taarifa hizo kuwa kwamba huyu hafai, huyu hatakuzalia mtoto, nenda ukaoe mwingine ili uweze kujipatia watoto, nenda ukatafute mke mwingine ili upate uzao, huyu anakuchelewesha bure, huyu hatakupa watoto. Lakini ninakwambia kwamba ndani ya mwezi huu Bwana akukumbuke, Bwana akuchekeshe, Bwana akuchekeshe. Aliyemtendea Sara jambo la muujiza bado ni yule yule, abadiliki, akengeuki, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Anatenda katika ulimwengu mzima, anawatendea wote, anatenda makuu. Aliyeniponya katika kifo, aliyeniponya katika mauti, aliyeniponya katika hali ya magonjwa ambayo nilikuwa nayo. Wanadamu wakasema kuwa kwamba niko katika riski ya kufa, niko katika riski ya mauti, niko katika hali ya kufa. Hakutendea ambaye amenipa uzima. Leo ninasimama na kumtangaza, leo ninasimama na kumtukuza, leo ninasimama kwa ajili ya yeye. Wanadamu walishindwa wakaona mauti, lakini mbingu ziliona uzima kwangu, ili nije nipaze sauti kwako leo.
Ili Bwana aweze kukukumbuka, ili Bwana aweze kukutendea, ili Bwana aweze kukuonekania, ili Bwana afute hilo jina la utasa. Umeonekana ni yule yule, umekuwa mama wa machozi, mama wa kulia, mama wa kuhuzunika, umekuwa baba wa kulia, baba wa kuhuzunika, baba wa kuhadisiwa. Mtaa mzima wanakuzungumzia kwa ajili ya vishawishi vya familia. Hauwezi tena, hauwezi tena, umekosa maamuzi. Lakini Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Tembea na neno hili. Aliyemkumbuka Sara nyakati za uzee bado ni yule yule. Aliyemkumbuka Ibrahimu nyakati za mzee, mpendwa, ni yule yule. Mahali ambapo Ibrahimu alifika na yeye hakukuwa tena na tumaini kuwa kwamba ndani ya Sara mtaweza tena kutoka mtoto. Pamoja alikuwa ni baba wa imani, pamoja alikuwa na imani, lakini nyakati zingine, kwa sababu tuko wanadamu, tunajengwa na mashaka, mashaka yanatujilia. Mahali ambapo Sara alifika kwenye menopause, hakuna mwanadamu ambaye angeliweza kukubali tena kuwa kwamba mwanamke huyu atazaa, lakini kwa muujiza na kwa ukuu wa Mungu Sara aliweza kuzaa. Mwezi wa tisa, mwezi wa kuzaa, mwezi wa kujifungua. Wote waliobeba mamimba hivi wanatarajia kujifungua, wamekuwa kwenye mapreparation, wanangoja tu tumbo liume na watoto wazaliwe. Basi na wewe vya kwako vikazaliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamini kwamba ni mengi umeomba Bwana, kwanza mwezi wa kwanza mpaka hapa tulipofika mwezi wa tisa. Kila leo umelia, kila leo umemwita Bwana, kila leo umeenda kwenye vyumba vya maombi, umepeleka hitaji mbalimbali. Basi Bwana akakukumbuke na wewe ukajifungue kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Neema ya Bwana ikufunike. Tembea na neno hili. Mwambie Bwana aliyempa Sara, aliyeleta kicheko kwa Sara, aliyemchekesha Sara, aliyemaliza maswali ya Sara, aliyemaliza utata wa Sara, aliyemaliza aibu ya Sara na kuiondoa fedheha yake, aliyefuta jina la utasa na kumpa jina la umama, basi na wewe ukaitwe mama kwa uweza wa jina la Yesu. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Shalom.